Viashiria ambavyo ukiviona basi inawezekana kwamba ni ishara kwamba hao viumbe wametawala ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni kudhoofika ile familia kwenye ibada, ikawa ipo tofauti kabisa, kama vile sio familia ya Kiislamu. Ukiona kwamba ilikuwa wafanya ibada vizuri wewe na mke wako, alafu ghafla mmejikuta ni wavivu, na saa nyingine mpaka watoto kuwaamrisha, tambue hii nyumba imetawaliwa na shetani. Alama ya pili, madhinatu wujudu shayatini katika nyumba, asema ni kathratu khilafat, ni kuwa na tofauti mara kwa mara, hasa za kifamilia. Jambo dogo wakati mwingine mpaka washangaa, yani huu ugomvi sababu yake ni nini? Yani mpaka mkija mkikaa mkitulia, mwaanza kuona kama vile ilikuwa haistahiki ugomvi, lakini mmeingia kwenye ugomvi. Wakati mwingine mara kwa mara kutokea ugomvi ambao haujulikani sababu yake ni nini, haujulikani chanzo chake ni nini, wanasema ni ishara ya kwamba hii nyumba imetawaliwa na shetani. Lakini jambo la tatu wasema hivi ni intishar rawahi alkariha, ni kutokea eneo kuna harufu mbaya mpaka uitafute iko wapi. Aweza akaisikia mtoto akakwambia usielewe, uweza ukaisikia wewe. Wakati mwingine mpaka tufanya kuzulia, labda kuna mdudu amekufa kwenye nyumba au kwenye kitanda au kwenye kabati, au tumepiga dawa kuna kiumbe amekufa. Lakini ile harufu ile ni moja katika viashiria kwamba kuna kiumbe yupo. Kwa hiyo harufu uweza ukaijua kwamba itoka wapi au sijue, lakini ni moja katika kiashiria kikubwa sana cha kuonekana kwamba ishara kwamba kuna kiumbe ndani ya nyumba. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vitu vya ajabu sana, kupotea potea vitu ndani. Wakati mwingine tunaweza tukawazulia watoto, kumbe kuna kiumbe huwa anaiba baadhi ya vitu mara nyingi sana. Wapotea kitu mpaka wasema mwanangu hawezi kuchukua hichi kitu, na hakuna zaidi ya mimi na fulani na mtoto, kachukua nani? Upotevu wa vitu wakati mwingine utakuta mara nyingi tu ambao tukiweka kitu tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana kama vile umemkabidhi Mwenyezi Mungu, bismillah, umekiweka, na ukija ukikichukua utakikuta pale pale ambapo kiwe kimewekwa. Upotevu wa vitu. Lakini kuna ashbah. Ashbah wakati mwingine wasema ni kukaa sehemu ukaanza kusikia kama miguu ya mtu, kuona kama kivuli ikikali ndani ya nyumba, basi utambue kwamba hii hali ipo. Saa nyingine usiku wasikia kama kuna mtu anatembea, au wakati mwingine mchana kupata kama vile kivuli. Wasema ni moja katika kiashiria ambacho inawezekana ikawa hii ndani ya nyumba kuna viumbe ambao hatuwaoni. Na la mwisho nimalizie, ambalo limeweza kutajwa na baadhi ya wanawazuoni kwamba kuonekana wadudu hasa kwa idadi kubwa wakati mwingine, hata chanzo ukijua toka wapi. Na sizungumzii nyumba za vijijini jamani, unaweza kufanya kusema bwana, nazungumzia kuna baadhi ya nyumba mpaka kumkuta mdudu au kumkuta, yani ni jambo la nadra sana, wawakuta mpaka hujui wametoka wapi, yani mpaka ukiwatafuta hivi na ghafla utaona hapa, baada ya siku mbili utakuta eneo jingine. Ukikuta kumeenea sura kama hii, basi tambua inawezekana tayari hii nyumba imeweza kufanya.